Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Mtume Elvis. Nimeona vyema kukuletea neno la Injili, Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa kwanza hadi kufika mstari wa 4. Nao walipokuwa wameketi, Yesu pamoja na wanafunzi wake, palizuka mabishano miongoni mwao, wakitaka kujua ni nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Basi Yesu akamchukua mtoto mchanga na kumsimamisha kati yao, akawaambia, mnamwona huyu aliye katikati yenu? Ndiye aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Basi yeye ajinyenyekezaye kama mtoto huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu na hata wewe baba yangu, umejifunza nini kutoka katika andiko hili? Nimekusomea katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa kwanza hadi 4. Najua wengi kati yenu mnajiuliza ni njia gani au ni mbinu gani mtu anaweza tumia kwa kuonesha kuwa anajinyenyekeza. Maana kujinyenyekeza sio kama unavyofikiri hivyo, ndugu yangu au wewe dada yangu. Maana kufanya kazi ya Mungu iko na vitengo vingi sana. Ukianza kuzungumzia kuhusu utendaji kazi ya Mungu, ndiposa uweze kuitwa mtumishi wa Mungu, ina kazi nyingi. Unapohudumia mwenzako, hiyo ni baadhi ya kazi unafanya au kutimiza kazi ya Mungu. Na hiyo ndio maana unaitwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kila ulilolitenda umekuwa ukimwakilisha yeye ambaye ni Mungu, na ndio maana unaitwa mtumishi wa Mungu. Nayo kujinyenyekeza ni nini, ndugu yangu? Kujinyenyekeza ni pale unapojiona kuwa mdogo kati ya hao ambao unawahudumia au unaowatumikia. Katika nyakati tulizo, watu wengi tumeshindwa kujinyenyekeza, hasa pale tunapoinuka au tunapoinuliwa na Mungu. Tunaona wengine kama si kitu, tunawaona wengine kama ni wadogo. Nasi watumishi wa Mungu tumekuwa wa ajabu sana machoni pa watu. Tumekuwa watu ambao tunasikitisha sana kwa jinsi na muonekano wetu, kwa vile tunavyoshindwa kujinyenyekeza hasa pale tunapohudumu au kutenda kazi ya Mungu. Katika nyakati tulizo, watu wengi wamejiinua katika viwango mbalimbali, nao katika hiyo hali wameshushwa kwa kukosa kujinyenyekeza. Tunajinyenyekeza pale tunapotii, pale tunapoona wengine kama ni wakuu kutuliko sisi. Tunajifunza kwa neno hili, Yesu alichukua mfano ya mtoto mdogo kwa kuonyesha ni jinsi gani aliye mkuu anapasa kujinyenyekeza, ni jinsi gani tunavyopasa kujinyenyekeza katika kufanya kazi ya Mungu. Unavyojifunza ama unapojifunza kwa neno hili, ndugu yangu, unapata kujua na kujifunza mambo mengi ya kwamba tumepasa kujinyenyekeza. Haijalishi umeinuliwa kiasi gani, haijalishi wito ulio nao, haijalishi karama ya wito wa Mungu unaotenda kazi ndani yako, lakini Mungu anasema au na kuzungumza kupitia neno hili. Katika kuenenda kwetu imetupasa kujinyenyekeza, katika utumishi na katika kutekeleza kazi ya Mungu imepasa tuweze kujinyenyekeza. Asante ndugu yangu, asante dada yangu na ambaye umetii kwa kunisikiliza kupitia ujumbe huu. Asante mama yangu, baba yangu na ambaye umetii na kusikiliza ujumbe huu. Mungu akubariki, Mungu azidi kukuneemesha, Mungu azidi kukunyenyekeza katika kutenda kazi yake na ukapate kufikia wengi. Asante na ubarikiwe.